Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, sijui bro kama ushaijipata kwa hii situation yenye unadinya dem, unamdinya, unajiuliza maswali, mbona huyu dem hamwagi? Yeah? Maybe kuna ule dem ushawahi dinya, uka experience dem akimwaga nunu inakaa aje ama ana behave vipi. Sasa we kwa minds zako you have an experience dem akimwaga kumua inakaa vipi, akimwaga ana reactions zake ni zipi. Lakini sasa huyu umekutana na yeye, umepiga style zote, umefanya tactics zako zote, lakini huyu dem hamwagi, hamwagi kabisa. Sasa unaanza kujipiga kichwa ukijiuliza, kwani shida inaweza kuwa iko wapi? Na unajua on the other side huyu dem atakulaumu wewe kwa kutomfikisha yeye kileleni. Anasahau kuwa yeye ndio anaweza kuwa ni shida, yeye ndio anaweza kuwa kisababishi cha yeye mwenyewe kukosa kufika kileleni. So bila kukuwestia time, kuna haya mambo ambayo ningependa wewe mwanaume na wewe mwanamke pia uweze kusikiza, ndiposa uweze kujua ni wapi ambapo shida huwa inatokea, ndio wewe mwanamke unakosa kumwaga. Kama huja subscribe kwa hii channel mazee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification mazee, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Si tunagonga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi kama kawaida, kwani iko nini? Number one, kutokuwa na imani, kutokuwa na ile confidence kuwa nahitaji kupigana kuni. Because wewe kama mwanamke ukiwa na ile confidence, ukiwa na umerelax that you can do it, there's nothing yenye itakustop wewe kufika kileleni. Number two, kulazimisha. Now hapa ndo mahali kuna situation unapata dem, umesikia wengine huwa wanafika kileleni, ama unasema kuna ule msee mwingine alinidinya nikamwaga, huyu akinidinya lazima nimwage. Yes, ni lazima umwage, ndio kufika kileleni is the purpose ya kupigana kuni. Now wewe unatumia mbinu gani ndio uweze kufika hapo kileleni? Unatumia mbinu gani ndio uweze kumwaga? Sababu all the time huwa wanawake wanalaumu wanaume ati hakunigusa, hakunidinya poa, hakuni. Saa zingine pia nyinyi wanawake huwa mnakosea, muko na shida. Sasa wewe uko pale unalazimisha umwage, unailazimisha, bali kitu ambacho unafaa kufanya wewe ni kukua in the mood, concentrate, have the feeling, umpende yule mtu ambaye anakudinya and then enjoy the moment. Hiyo kufika kileleni inakuja by itself, it's not supposed to be forced. Unfortunately, sasa wewe uko hapo unataka kuilazimisha itoke, unailazimisha itoke, umeconcentrate, unataka, haitatoka. Na hata ikitoka itatoka na maumivu, kwa maumivu utaumia, sababu utakuwa ni kama ulikuwa uko kwa shamba unalima, unalazimisha kumaliza ekari mzima. Number 3, you don't trust him. Haumuamini yule mtu ambaye anakudinya, either kwa sababu hajavaa condom ama unafikiria ako na maradhi atakuambukiza. Sasa wewe uko pale mnadinyana but you don't trust the person mwenye anakudinya, itakusababisha uweze kukosa kufika kileleni. Number 4, you don't believe he can make you come. Kuna wale mademu huwa wana dharau mwanaume, anasema sasa haka katanifanya nifike mahali kweli, sasa haka katanifanya nimwage kweli, sasa haka katanifanya ni squat, and yet umeenda kwake, sasa uko pale Lakini ushamdharau yule mtu ambaye uko na yeye pale, ushamdharau yule mwanaume ambaye unataka akudinye, una expect kufika aje kileleni? Hauwezi ukafika because akilini mwako huoni kama atafanya jambo. Lakini sasa ukipata yule mwanaume ambaye ni pro, yule ambaye anakuchanganya akili mpaka ile kumdharau kunaisha, unakuwa na imani, unachanganyikiwa, unashtukia umemwaga vitu zingine hatari sana ambazo hata we mwenyewe hukuwa unatarajia. Unaanza kujiuliza, haki ni nini nilikuwa najiambia, eh? Mbona sikukupata mapema? Number 5, hauna feelings zake. Wewe mwanamke, before uweze kukua wet, before ukuwe in the mood ya kudinyana na huyo mse, lazima ukuwe na feelings zake. So kama una feelings zake huwezi mwaga. Number 6, you are on a business trip. Na nikisema you are on a business trip, wengine wanafikiria ati labda muko ka mahali, muko katika safari ya biashara. Yule mwanamke wakati mnadinyana, yeye ako pale hapo kwa ajili ya pesa zako, hayuko hapo kwa ajili ya raha zake, yani yeye kukusikia raha upande wa kupigana kuni. Yeye ako hapo kwa ajili ya pesa. That is a business woman. So we kama mwanaume, fanya biashara yako, mlipe, mwemalizane. Number 7, infection. Infection, ikiwa mwanamke ako infected, ako na STI, STDs, zinamdhuru, zinamfanya anakuwa dry, zinamfanya anasikia maumivu wakati unaingia tu hivi, zitamfanya hata yeye akose kufika kileleni, sababu ule uchungu atakuwa na feel, badala ya kufeel utamu anasikia uchungu. Number 8, friction. Friction huwa inasababishwa saa zingine na condom. Kuna wale wanawake wanakuwa irritated na condom, na kuna wale wanawake ambao hawakui wet throughout, wanakuwa dry in the middle of the game. Hiyo friction inaleta maumivu, na maumivu yakitokea, basi unakosa kufika kileleni sababu you are not enjoying. Number 9, he's not hitting at the right spots. Sasa hapa inaweza kuwa shida ya mwanaume. Mwanaume pia anaweza changia ya wewe kukosa kufika kileleni, kwa sababu anakudinya, ndio anakudinya fiti, lakini sasa saa zile umesha shika kasi, gari limeshika moto vizuri, dereva anapunguza gia, anatoa namba 5 anarudisha namba 3. Sasa ile gari limeshika kasi, limeingiza moto vizuri, dereva anakanyaga brakes. Sasa zile dem anaelekea kumwaga, jamaa naye ashachoka, anarudi anaanza tena. Saa zile dem anaelekea, anaanza kufeel fiti, anaanza kufeel utamu, anataka kumwaga, jamaa ashamwaga. Na najua kuna zingine ambazo huwa zinafanyika, lakini sasa wanawake hawataki kuongea. Number 10, a lack of concentration. Sasa unapata mwanamke uko pale, ndio mkianza akili yako ilikuwa pale kwa kupigana kuni, lakini katikati ya kupigana kuni ama akishaenda kama dakika 2-3, akili zako zisha switch, ushaanza kufikiria vitu zingine. Kwa mfano, unafikiria mtoto amelala vipi, mtoto ameshiba, nguo yenye utavaa, kama nini, jirani. Lack of concentration. Unasikia makelele ya watoto huko nje, you are not concentrating hapa, wewe una concentrate kule nje. Number 11, thinking of other things. Same as concentration.
Now here anafikiria. Wacha nikupatie mfano. Ukiwa wewe mwanaume na umeenda kutembelea dem kwake, alafu sasa zile mnaanza yaani from the beginning umeingia hivi, unaona huyo mwanamke hayuko comfortable, ako na wasiwasi, hakai kama yuko na amani, hakai mtulivu. Hata saa zile mnaingia pale kwa kudinyana, unaona unamdinya kidogo ameinua kichwa, unamdinya kidogo yaani hayuko, thinking too much. Huyo mwanamke hapo mahali ulipo, sio yeye analipa nyumba, iko mwanaume mwingine analipa nyumba, na huyo mwanaume anaweza tokea kwa hiyo nyumba wakati wowote. Ndio maana huyo mwanamke anafikiria tu vitu tofauti, na unapata mwanamke kama huyo unamudinya, lakini kuma iko tu dry. Number 12, hunger, njaa. Njaa inaweza sababisha mwanamke kukosa kufika kileleni. So bro, anytime, any moment before udinye huyo dem, make sure, always make sure mumeshiba, mumekula, muko fiti, sababu kudinyana pia ni kazi kivyake, hilo ni shamba kivyake. So unahitaji kukuwa umekula, you have the energy to burn wakati you are working out, wakati you are making out. Wakati mnadinyana inafaa mkuwe mumeweka chakula ndani ya tumbo, because if you do not have anything in your stomach, kuna zile fats huwa zinachomeka ndani ya tumbo, na hapo wakati unachoma hayo mafuta, na yale mafuta kule ndani ya tumbo inapatikana hakuna kitu chochote, basi wewe mwanamke utakosa kufika kileleni sababu hauna nguvu. Na ukiwa haujashiba na ukiwa hauna nguvu, pia kumwaga haiwezekani. Last but not least, huna amani. Just the same way nimesema unaenda kutembelea mwanamke lakini hana amani, hakai mtulivu, jua kuwa hiyo nyumba ni ya wenyewe. Sasa unaona mwanamke wasiwasi, anxiety, hatulii. Hata unaweza kuwa umeanza kumudinya, unadinya, unasikia ah, no, ngoja kwanza, no, ngoja kwanza, nani anabisha, nani anabisha? Bro, ushaijipata kwa nyumba kama hiyo? Ehe, kiko mtu anabisha, umesikia? We, huyo ni mwanamke ambaye haezi tulia, na ujue ukipata mwanamke kama huyo, that place is dangerous. The best thing you can do, bro, vaa nguo, mwambie tuende nje, tuende tutafute room mahali where you both feel will be safe, na nyinyi nyote mtafika kileleni kwa ajili ya concentration, no anxiety. Mmetulia nyinyi wote, mnapeana raha na utamu. Kwani iko nini hapa? Ni utamu tu, utamu tu.